Jambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa Mbiu Weekend, ikiwa ni Jumapili tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2017. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Tume ya IEBC kwenye mkondo wa mwisho huku ikielekea kukamilisha zoezi la kuhakiki matokeo ya marudio ya kura ya urais. Raila Odinga alaumu polisi kwa vurugu la Kawangware huku akisisitiza kwamba hayuko tayari kustaafu kisiasa. Na mwanamume adungwa kisu na mpenzi wake wa zamani Samburu, kisa na maana kadi ya simu. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Tume ya uchaguzi nchini IEBC imeingia kwenye mkondo wa lala salama katika zoezi la kuhakiki na kuhesabu kura za marudio ya kura ya urais ambayo ilifanyika siku ya Alhamisi iliyopita. Kufikia nyakati za dhuhuri, matokeo kutoka maeneo bunge 242 yalikuwa yamehakikiwa kati ya matokeo ya maeneo bunge ambako uchaguzi huo ulifanyika. Rais Uhuru Kenyatta ako mbele kwenye matokeo hayo akifikia kura milioni 7.2. Na mtazamaji, ripota wetu Rita Tinina yuko huko Bomas na tutaweza kuungana naye iwapo kutakuwa na jipya ili aweze kutueleza jinsi mambo yalivyo huko Bomas. Na tukiendelea na taarifa zetu, kinara wa upinzani Raila Odinga ameushtumu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa madai ya kujitia hamnazo kuhusiana na tuhuma dhidi ya polisi ya kutumia nguvu kupita kiasi kwa wafuasi wa muungano wa NASA. Odinga akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la PAG katika mtaa wa Kawangware kulikotokea makabiliano, amesema bado yupo imara kuendelea na siasa. Na mtazamaji, baadaye viongozi hao wa NASA waliandaa mkutano wa siasa wakisema hapo kesho wataweza kutangaza mwelekeo na hatua ifuatayo kuhusu mustakabali wao wa siasa humu nchini.
Tunataka kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Wale kila siku wanasema, oh, Raila astaafu aende nyumbani, Raila ni mzee. Yule ambaye anasema Raila ni mzee, mzee, mimi ni rika ya baba yake au mama yake. Mimi nitastaafu nikipenda kustaafu. Wakati mimi nimaliza kazi yangu, mimi nitaenda bila kuambiwa na Uhuru au Uhuru. Sawa sawa.
Tunataka unity kwa Kenya, hatutaki kujua kabila ni hii au hii, sisi wote ni Wakenya. Tukae na amani, tupendane na tungojee amri ya baba. Baba akisema left, baba akisema right.
Na wale watu ambao walileta Mungiki hapa lazima wakamatwe na wapelekwe korokoroni.
Na baadhi ya wabunge wa kike kutoka mrengo wa Jubilee wamemtetea mbunge wa Kandara Alice Wahome kufuatia tuhuma za kumshambulia afisa wa IEBC katika kituo cha kupigia kura katika eneo bunge lake. Na wakiongozwa na mbunge wa Kigumo Ruth Wangare, viongozi hao wamepuuzilia mbali agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kwamba mbunge huyo akamatwe na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria, wakionya kwamba kamwe hawataruhusu hatua yoyote ichukuliwe dhidi ya Wahome.
Mheshimiwa was coordinating all the agents in Kandara. All the polling stations had a Jubilee agent. Mheshimiwa was the coordinator of all of them and had an assistant. And what Mheshimiwa wanted that particular time, she wanted a clarification because there was a misentry of 440 votes for Katie polling station that had been entered in favor of another candidate, yet they were for Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. And I think we need to be very clear.
We need to be very clear. If this matter involved a man, the returning officer would have stopped. The returning officer would not even have been, he would have just been flagged off and would have come back. It's a total disregard of Mheshimiwa Wahome by the returning officer.
Intimidation.
Why would the returning officer be asked to come back and refuse? We are seeing a returning officer who has no regard for women, no respect for an honorable member of parliament, no respect for the electoral process, where an agent is a key factor in an election.
The RO was supposed to be responsible and he had equal right as Alice Wahome. We say no to intimidation of women leaders in this country, to disrespect, and women leaders must be accorded the respect they deserve. Finally, we are amazed at the speed the authorities in this country are saying Alice Wahome to be investigated and arrested. The same two things together. Why? Why? Arrested over what? She be investigated and she be arrested at the same time. In the first place, who should be investigated?
Is the RO?
Is the RO who should be investigated? And actually today, as women, we say Alice is our hero.
Yes.
Honorable Alice Wahome is our hero.
Na wabunge na viongozi wa Ukambani sasa wanamtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kutathmini uhusiano wake wa siasa na Raila Odinga. Wakiongozwa na mbunge wa Mbooni Kisoi Munyao na aliyekuwa mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu, viongozi hao wameutaja mpango wa Raila kugeuza muungano wa NASA kuwa vuguvugu pingamizi kwa njama ya kumhadaa Kalonzo jinsi alivyofanya alipousambaratisha muungano wa CORD na kubuni NASA.
We want the government to immediately crack down the organizers, the perpetrators, and the ringleaders of this guerrilla-like movement which is now coming into this country. History has shown us that such movements are only geared to causing bloodshed and only aimed at taking advantage of the current political situations anywhere in any country and ascending to power through backdoor. We want to say that the government must arrest the likes of James Orengo, Senator Muthama, for saying that they will swear in Raila Odinga if IEBC dares to declare President Uhuru Kenyatta as the legitimately elected president of the Republic of Kenya.
And we are wondering whether this movement is another way of duping Kambas, because he formed a coalition with one Kalonzo Musyoka, with the ODM. He ran away from ODM. He formed something called by the name CORD. And because the agreement was very clear that after the election, it was Kalonzo to vie next time. When Raila lost, he changed CORD to NASA. Now this time round, he has lost in NASA. Now he's forming something else called NRM. This is a way of conning Kambas.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mtu mmoja ameuawa na watu wasiojulikana katika eneo la Koguta, eneo bunge la Muhoroni mapema hii leo. Wakazi wanadai shambulizi hilo limetekelezwa na watu wa jamii jirani. Mauaji haya yametokea siku moja tu baada ya magavana wa Kisumu, Kericho na Nandi kuzuru maeneo yaliyoathirika na mzozo huo wa mpakani baada ya taharuki kutokea kufuatia wizi wa mifugo na kuchomwa kwa mashamba ya miwa. Gavana Paul Chepkwony, Stephen Sang wa Nandi na Profesa Anyang' Nyong'o wa Kisumu walizuru eneo la Sigowet ambalo liko mpakani mwa kaunti hizo tatu na kushuhudia hali ya utovu wa usalama.
Na viongozi wanapong'ang'ania kura huko.
Sasa hivi tumebaki watu kama 20 na tulikuwa watu kama 40. Sasa tujui wengine wako wapi, wengine wamekimbizwa na misale, hatujaona hata saa hii.
Tungependa kuweka chuki kando na kushikeni amani. Wale ambao wako tayari kuweka chuki kando watapita mtihani. Hawa jamaa walifunga barabara Si kwa sababu wanataka kuzuia watu ambao wanataka Kericho kufika Kisumu, la hasha, lakini walikuwa na shida na IEBC.
Tuko hapa kuwahimiza muishi kwa amani watu wa eneo hili. Sisi na watu wa Kisumu County, sisi zote ni ndugu.
Lazima tukubaliane kama sisi kama majirani kwamba kama tuko na shida ya kitaifa, shida hiyo isiweze kutumiwa ili kuleta uhasama kati ya sisi kama majirani.
Na mwanamume mmoja amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu baada ya mpenzi wake wa zamani kumdunga kisu kwenye tumbo kufuatia ugomvi ambao ulihusu kadi sakima ya simu maarufu kama memory card. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaarifu.
Mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 20 amejipata pabaya kwa sasa akiwa anauguza majeraha katika hospitali hii ya rufaa ya Samburu. Jumamosi asubuhi, aliyekuwa kwa wakati mmoja sabuni yake ya roho akashikwa na unyama na kumdunga kisu kabla ya kutoroka alipogundua kwamba alikuwa amemuumiza, ubishi uliotokana na kadi ya simu.
Kwa ni ex girlfriend walikuwa kitambo. Sasa nikamkatanga, nikasema sitaki story zake. Sasa baadaye akakuja akanifuata akisema niko na memory card yake. Ndo ilikuwa usiku kitu saa 1:30, meza kwa jirani. Kumbe alikuwa hapo mbele ananingoja. Akanidunga, kuona ameniumiza akatoroka. Ndo watu wakakimbia wakamshika wakampeleka ndani.
Mshukiwa huyo anayefahamika kama Faith Ekai anazuiwa katika kituo cha polisi cha Maralal. Kwa mujibu wa msimamizi wa hospitali hii Robert Nato, mwathiriwa alipata majeraha kwenye maini yake baada ya kisu hicho kupenyeza ndani ya tumbo.
Mama tunayo, uchunguzi inaendelea. Ni maombi yangu kwa wananchi, kwa kina mama wakiwa na tatizo kama hizo pengine ya kinyumbani, waende kwa wazazi, waende kwa shirika ambayo wako kwa kanisa yao, waite pastor wasaidie.
Cecilia Wakesho, KTN News.
Na kundi moja linalojiita Baraza la Wataalam linaloongozwa na aliyekuwa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba limeukosoa muungano wa NASA kuhusu msimamo wake wa punde zaidi kuhusu marudio ya kura ya urais. Wamewashutumu viongozi wa NASA kwa kuwapotosha wafuasi wao kuhususia kura. Hebu tusikize walioyasema.
Ambao tuliopiga kura, hongera kwa Wakenya wote kwa sababu wamejitokeza kupigania haki ya kidemokrasia ya kupiga kura. Na sisi tunasema kama wasomi wa Kenya ya kwamba tukifikiria kwenda mbele, haki hii tutaipigania namna gani ili kila Mkenya awe na nafasi ya kupiga hii kura. Wakenya, kumbukeni, tulipigania demokrasia. We fought for democracy, not communitocracy. Kwa hivyo ile haki yangu ya kupiga kura si haki ya community yetu yote.
Council also calls on Kenyans to resist the pressure to profile a specific community or region in this republic. Instead, blame and criminal liability should be directed to one and only one person, and that is Raila Odinga and his so-called NRM criminal militia.
Na tukiachana na hayo, mwenyekiti wa maaskofu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo amemshutumu idara ya polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakipinga marejeleo ya kura za urais katika kaunti za eneo la Luo Nyanza. Anyolo ambaye vilevile ni askofu wa jimbo la Homa Bay alisema hayo alipowatembelea waathiriwa wanaodaiwa kushambuliwa na polisi katika hospitali ya misheni ya Ombo. Wakati huo huo, chama cha matabibu kimewalaumu maafisa wa polisi kikidai kwamba walimshambulia mmoja wao ambaye alikuwa akimsafirisha mgonjwa kwa bodaboda kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya Migori.
This is how it entered and it came to be lodged in the liver. He was hit at the backs, the buttocks, and at the forefront of the face. And this one here had a gunshot at the upper arm.
Left upper arm, and that arm was distracted by the bullets.
A clinical officer intern at the Migori County Referral Hospital, this one here, was brutally attacked and assaulted by armed policemen on his way to the referral hospital, which is 30 kilometers away from the facility where he was. The men in military jargon decided to attack the clinical officer trying to save the patient, and we say this is completely outrageous and unacceptable.
We want to condemn with the strongest terms possible the act of brutality on medical professionals, especially what has been going on after the situation of the elections. We categorically want to say to the police and to the people who are responsible that it is inhumane and it is not right to brutalize medical workers at whatever level.
Bullets are meant not to kill innocent people, but they are meant to protect their lives. And especially when it goes to the issue of the young people, like the ones I've seen here. Many of them are in their teenagers and they are below 40. And this is the age that we call productive age. And when we see them just being killed at random, it sheds a very bad light, a very bad image on our livelihood here. And we want to regret and condemn this act that has been incurred on these young people by the security. And we say, God forbid, it should not be repeated again.
Na mtazamaji, hivi sasa moja kwa moja nitakupeleka katika kituo cha kujumlisha kura cha Bomas ili tupate kujua ni yapi ambayo yanaendelea huko.
Ni 5615 na ballots ambazo hazikukubalika ni 4. Tutaenda eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Wasajiliwa wa eneo bunge hili ni 126,510. Aukot alipata 38, Dida akapata kura 44, Jirongo akapata 1, Kaluyu akapata 11, Uhuru Kenyatta akapata 13,827, Mwaura alipata 6, Nyaga akapata 7, Raila Odinga akapata 257. Total valid votes ni 14,191 na ballots ambazo hazikukubalika ni 57. Eneo bunge la Dadaab, kaunti ya Garissa, waliosajiliwa kupiga kura katika eneo bunge hili ni 25,762. Aukot alipata 3, Dida akapata kura 54, Jirongo akapata 0, Kaluyu akapata 0, Uhuru Kenyatta akapata kura 1877, Mwaura akapata 1, Nyaga akapata 2, Raila Odinga akapata 55. Kisha total valid votes ni 1992 na ballots ambazo hazikukubalika ni 8. Nitaendelea kuwasomea matokeo punde atakapokuwa tayari.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo huko Bomas katika kituo cha